Unanifuata nini kama paka hapa mgongoni kwangu? Ni nini unachotaka kutoka kwangu msichana? Siko katika wakati wa kuweza kuzungumza na wewe. Nina mambo mengi katika akili yangu na sio wakati wa mchezo huu. Najua una matatizo, Kiti tayari kashaniambia. Yaani wadudu washapanda kichwani na wameniambia kwamba una matatizo. Na hapa nilipo natetemeka kwa matatizo uliyokuwa nayo. Usinione nacheka kijino pembe, lakini najua una matatizo. Sasa sikiza nikwambie, nilipoingia hapa nilikwambia kwamba nina wadudu na hao wadudu wanasema kwamba utapata matatizo. Unaona sasa matatizo yaliyokufika makubwa yanaonekana, kwa sababu hapa nyumbani kila mtu anaonekana kachanganyikiwa na hayo matatizo. Sasa unaweza kuniambia niweze kukusaidia? Manake kiti wangu kichwani huku yaani anacheza cheza. Hizo takataka unazonieleza hapa haziwezi kunisaidia sehemu yoyote. Unaniona mimi hapa, unajua ni vitu kiasi gani nitakuwa nimepoteza? Au unaongea na mimi upumbavu wakati hujui jambo ambalo nimelibeba katika moyo wangu? Huu sio wakati wa watoto wa kucheza rede za huko kijijini kwenu. Hapa ni masuala ambayo yana uzito katika familia hii. Sasa huyo takataka ambaye yuko huko kichwani kwako, mwambie aachane na mimi. Unajua tatizo lako bi mkubwa, una madharau. Bi mkubwa una madharau wewe. Yaani unaniona mimi kama nani? Eh? Watu tusiokuwa na hela unatuona kama ving'ombe vidogo ama visungura ama vitu gani? Eh? Sasa mimi ningekuwa nimekaa hapa nimekusimamisha ili tuongee. Nimekuona usije mwisho ukaje ukajinyonga huku ndani. Maanake unavyoonekana leo kama kichwa chako kiko office kidogo. Yaani unaonekana kama malienge malienge hivi. Nikasema nianze kukufuata bosi wangu nikuangalie. Hii tu nimekutania nikutupie nikuangalie upepo ukoje. Sasa nisikilize msichana. Huu sio wakati wako wa kuanza kucheza na mimi. Unaponiona niko serious, tambua kwamba nina mambo mengi katika kichwa changu ya kiutu uzima na yanayohusiana na familia hii ninawaza. Naomba ukae mbali sana na mimi kwa sababu usije ukaingia katika mfumo wangu nikakufumua. Ah, bi mkubwa jamani, hivi we mama ukoje? Mtu asikujali? Au bi mkubwa umesahau? Umesahau mimi najua siri yako bi mkubwa? Au ndio yale mambo sasa ameanza kufumuka? Niseme kweli. Unajua bi mkubwa, wewe wakati unaongea ulikuwa unajua uko peke yako, lakini kumbe mimi nilikuwa nakusikiliza, nilitegesha sikio. Bi mkubwa, mimi nina masikio makubwa kama punda. Unamjua punda wewe? Hujawahi kumuona wewe. Sasa utamuona wapi wakati unakaa kwenye mgorofa mkubwa? Hutaki maisha ya kuona wanyama. Wanyama nao ni ndugu zetu. Wewe kitangalili, nimekuacha hapa kwa sababu ya huo mdomo wako. Funga huo mdomo wako kama unataka kuendelea kukaa katika hii nyumba. Na nimekuona namna unavyotalachuka katika friji. Sasa hivi sitaki kuanza kupigana na wewe. Sasa hivi niko nawaza vitu vikubwa ambavyo viko hata nje ya uwezo wangu. Nikishamalizana navyo, utakuja kunieleza ni nani ambaye alikuambia ufungue friji.
You little brat!
Maria, kwa hiyo unasema kwamba ujauzito uliobeba ni wa kwangu. Una uhakika kabisa katika akili yako kwamba ujauzito uliobeba ni wa kwangu na hujatembea na mwanaume mwingine yoyote?
Jose, nilijua hapa tumekuja kuzungumzia swala la mtoto, kwa sababu huyu mtoto mimi siwezi kumlea na sina kazi. Kweli unakuja kuniuliza kuhusiana na ujauzito wako? Jose, wewe ulipanda mahindi huku, ulitegemea kuvuna nini? Na mimi hakuna mwanaume mwingine ambaye nimelala naye. Wewe kila wakati ulikuwa unakuja kunichukua pale na kuniambia kwamba nikusaidie. Sikujua kama umelimisha mahindi. Sasa inabidi tuvune haya mahindi kwa pamoja. Lakini kuniuliza maswali eti kama nilitembea na mwanaume mwingine wakati nilikuwepo ndani kwenu kule na ulikuwa unaniona.
Hebu acha kuzunguka Maria. Swala nililokuuliza ni moja tu. Una uhakika huyo mtoto ni wa kwangu? Kwa sababu ukiniambia kwamba nilijua wakati mimi muda wote nilikuwa sipo na wewe. Je, kama mimba ni mtu mwingine? Eh? Wewe ulikuwa utoke nje wewe. Lawezekana labda hata jirani au kijana wa jirani, nani anajua? Mimi nataka uniambie. Na kama utakuwa unanidanganya, utakacholipia wewe mwenyewe utakijutia katika maisha yako. Mimi sipendi mtu mwongo. Napenda mtu ambaye anaweka ukweli na ukweli unamweka huru.
Jose, hakuna mwanaume mwingine nimetembea naye. Ni wewe peke yako ambaye mwenye huu ujauzito. Na kama hutaki huu ujauzito uniambie, kwa sababu sasa hivi unajua kwamba mimi nimefadhiliwa na kina Ramlitha. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba ulivyomwambia Ramlitha kwamba unataka kukutana na mimi, hujamwambia Ramlitha kwamba baba huu ujauzito ni nani? Ramlitha alikukubalia tu kwamba uje unichukue mimi, kwa sababu nimechoka kuwa mnyonge. Jose, wewe unaniona kama mjinga. Mimi kuwa mfanyakazi wenu haimaanishi kwamba mimi ni mjinga. Nitaenda wapi sasa na huu ujauzito?
Sasa tutasubiri huyo mtoto azaliwe ili tuweze kupima DNA. Lakini pia Wakati huo nitaongea na Ramlitha aweze kukuweka ama kukufadhili pale nyumbani kwake mpaka nitakapopata pesa za kuweza kukupangia. Na nakuomba usimwambie mtu mwingine swala hili, libaki kati yako mimi, wewe na Ramlitha. Ramlitha anajua ndio, lakini najua Ramlitha hawezi kumshirikisha mtu mwingine. Lakini hapa ninakuomba kitu kimoja. Shangazi Sheril si yuko kwa Ramlitha?
Ndiyo, shangazi Sheril yupo, na kama Ramlitha anajua, naamini kabisa Sheril atakuwa anajua, kwa sababu huwa wanakaa pamoja na kuweza kuzungumza. Unafikiri hajamwambia?
Hajamwambia. Kwa jinsi shangazi alivyokuwa na kelele, ungekuta ameshakuja nyumbani kuyatapakaza. Na Ramlitha nimeongea naye nikamwambia kwamba asimshirikishe Sheril. Kwa hiyo sidhani kama Ramlitha anaweza kufanya hivyo. By the way, hichi sio kikuu ambacho nimekuitia hapa. Nyumbani kule kuna shida. Kuna document ambazo zimepotea ama karatasi za muhimu ambazo zimepotea, na nahisi shangazi Sheril anaweza kuwa nazo. Je, unaweza kumkagua na iwapo ukiona karatasi zozote ukanipigia simu na kuniambia, na siku ambayo hawapo nyumbani unaweza kuniagizia nikaja ili niweze kuja kupekua?
Na ikatokea wakakukuta kule, si nitakuwa nimesababisha matatizo? Na wakinifukuza nitaenda wapi? Na kwa mama yako tayari kumeshaharibika.
Maria, hebu niamini mimi. Kama huyo mtoto ni wa kwangu nitamtunza kwa namna yoyote ile. Kuwa na amani. We nifanyie hiyo kazi niliyokuambia. Kula, kunywa juisi, lakini usimwambie mtu yoyote kitu nilichokuambia, hata Ramlitha.
Kwani Maria ameenda wapi? Mbona ameondoka hapa nyumbani tena amevaa vizuri? Amekuaga na kwenda? Usije ukakuta mtoto huo ujauzito. Si tumekaa tunahangaika hapa. Kumbe kaka ndo mwenye ujauzito, kaenda kumuona huko.
Hapana Sheril, hata kama una matatizo na baba, lakini sidhani atakuwa ni mvunjifu wa uaminifu namna hiyo mpaka akaenda kulala na msichana wake wa kazi. Sidhani. Baba ana heshima sana, achana na madhaifu yaliyotokea, lakini sidhani kama anaweza kufanya hicho kitu. Maria amesema anaenda kutembea, nikamwambia sawa, kuna haja gani ya kuweza kumzuia? Ni mtu mzima huyu, mpaka ameweza kubeba mimba, maana yake ni kwamba anaweza kutembea na kurudi nyumbani bila kuwa na changamoto yoyote.
Unajua tatizo lako Ramlitha, unaamini kila mtu. Yaani unaamini kila mtu anaweza kutenda vizuri kama unavyowatendea vizuri. Sio watu wote wanaweza kufanya hivyo. Na sio watu wote unaowaamini kwamba hawezi kufanya makosa. Ni binadamu na makosa ameumbiwa binadamu. Mtu yoyote anaweza kuyafanya makosa. Sasa wewe hapa unamtetea kaka, wakati kaka mwenyewe kama ameweza kunifukuza mimi mdogo wake, ni mangapi anaweza kufanya? Eh? Ramlitha, hata mimi na wewe pia sio watakatifu. Tuna madhaifu yetu. Kwa hiyo hakuna haja ya kumwamini mtu yoyote. Achana na hiyo imani tena uifute, watakudisappoint.
Naelewa shangazi hicho unachokisema, lakini ni bora imani ambayo nimejijengea kwa watu ibaki hivyo hivyo. Hata kama siku akija kufanya vitu vingine, nitakuwa nimeona kwa macho. Shangazi, mimi siwezi kusema kitu ambacho sijakiona na sipo katika hiyo nafasi. Shangazi, hebu niambie mpango wako ni upi? Manake wewe na baba mmeongea au bado hamjaongea? Kwa sababu unajua huko aliko, yaani atakuwa anapata kiwewe kupita maelezo, na nimeambiwa huko kazini kumewaka moto.
Sina mpango wa kuongea na kaka. Kama angetaka kuongea na mimi, angekaa na mimi kabla haya yote hayajatokea, wala asingeenda kunifunga gerezani katika zile siku alizonifunga kwa sababu yule mwanamke wake mjinga. Hapana, siwezi kumpa nafasi hiyo. Tayari alishaniumiza mara moja, anaweza kurudia tena na tena na tena. Ni lazima nichukue haki yangu kiweze kuwa mikononi mwangu. Alikuwepo baba yetu na alituachia mali, tulikuwepo watoto wawili tu. Kakangu ni mbinafsi, kwa nini achukue zote peke yake alafu mimi nikae naye meza moja niongee? Hapana, mimi sio kama wewe Ramlitha, mpaka nipate haki yangu.
Sawa, ila angalia msije mkafikishana sehemu mbaya. Nyinyi ni ndugu, mnahitajiana. Kuna leo na kesho, hata imetokea changamoto, basi hata ametokea mmoja atuombee akafariki, mweze kuzikana.
Hata asiponizika, kwani ndo nitafufuka? Hakuna kitakachotokea, nitazikwa tu na manispaa. Wewe ulishawahi kuona umepita huko ukakutana na marehemu anazagaazagaa? Maanake sikazikwa bwana we. Yeye aende na shughuli zake na mimi niende na shughuli zangu, lakini tupeane vile vya kwetu vya msingi. Baba, wakati nimekaa pale ofisini kwangu nikiwa nafikiria, kuna jambo ambalo limenijia kichwani. Unajua hapo ofisini wakati tunafanya kazi, huyo mwanao Ramlitha, mwanao wa kuokota tuseme hivyo, alikuwa anampenda kijana mmoja, na kijana aliyekuwa anampenda ni huyu Oscar. Tunaweza kumtumia Oscar akaweza kupata hizo taarifa Kupitia Ramlitha. Document ziko wapi? Kwa sababu Ramlitha pamoja na Cheryl watakuwa wanaongea tu.
Unataka kuniambia kwamba Ramlitha alikuwa anampenda Oscar? Huyo Oscar huyo ambaye ni useless, hana chochote anachokifahamu. How come? Katika ofisi hii? Mbona mimi kama nimebaki gizani?
Ndiyo baba, mwanao Ramlitha huyo alikuwa amekufa kaoza kwa kijana Oscar, lakini kwa bahati mbaya Oscar wa watu, hata Ramlitha mwenyewe alikuwa mtaki. Sasa Ramlitha hasira yake ni kwamba akawa anafanya vituko katika kazi, mpaka Oscar akawa anafanya vitu ambavyo hata havipo, kwa sababu anampa maelekezo ambayo sio, na mwisho wa siku wewe unapokuja kuikagua kazi, maana yake inaonekana ile kazi haiko sawa kutokana na maelekezo ambayo amepatiwa. Sasa nataka kumtumia huyo kijana kwa sababu Ramlitha alikuwa anampenda huyu kijana, tunaweza kumtumia yeye ili kuweza kupata taarifa za zile document. Ni lazima Ramlitha na Cheryl watakuwa wanaongea, ama huyu kijana ajiweke karibu na Ramlitha aende nyumbani kwake, then akazisearch hizo document na kuweza kutuletea.
Sijui kama hiyo itafanya kazi, lakini tunaweza kujaribu. Sasa hivi ninachotaka ni dokumenti tunaweze kuzipata. Ni njia gani itatumika sitaki kujua. Kama umeona hilo linaweza kutusaidia, basi sasa tunaweza kumpata huyo kijana, kwa sababu tayari mimi nilishampatia likizo akakae apumzike, na atakaporejea anieleze ni kwa sababu gani anataka kuendelea na kazi. Lakini iwapo akifanya juu chini akapata hizo document, sitomuuliza tena kuhusiana na suala la performance, lakini nitampunguzia majukumu ya kuweza kufanya kazi hapa ofisini na mshahara.
Baba, hiyo itafanya kazi. Unajua ni kwa namna gani? Atajiaminisha kwa Ramlitha kwamba kweli anampenda. Ramlitha atamwamini. Kijana Oscar atakuwa anakwenda nyumbani kwa Ramlitha kwa hizi siku chache. Unajua mtu ukimpenda mtu unamwamini kwa haraka sana, na hapo ndipo tutakapopata taarifa za dokumenti zetu, na kama hatutopata taarifa kama ziko nyumbani kwao, basi tutapata taarifa mahali ambapo zilipo.
Sawa basi, unaweza kutumia njia hiyo. Kumbuka tuna muda mfupi sana wa kuweza kuziwasilisha hizo document pale mahakamani kabla kesi haijawa nzito kwa upande wetu, na kila tulichokifanyia kazi tukapata kugawana na yule mshenzi Cheryl.
Uliniambia kwamba unaweza kunisaidia. Unaweza kunisaidiaje nikaweza kupata hizo karatasi za muhimu zilizopotea huku ndani? Je, huko ulikotokea kuna mtaalamu ambaye anaweza kunisaidia mimi? Mtaalamu gani tena mama? Mimi si ndo mtaalamu mwenyewe. Unataka mtaalamu aina gani? Unataka kutibu nini? Kwani unaumwa mama? Au ndio hiyo kubeba mabegi unaogopa? Nini kwanza sarakasi za jana? Nilisikia ngumi tu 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 nikajua tayari wameshaangusha pua chini. Nikaja nikakukuta mzima. Kwani mume wako ana shida gani? Nini kimetokea? Labda unieleze sasa nitajua ni mtaalamu gani ambaye unamtaka na akusaidie vipi. Hapa sikutanii. Nimekuita tukae hapa tuweze kuzungumza. Umesema wewe unaweza kunisaidia. Nimekuambia jana kuna karatasi za muhimu ambazo zimepotea, na ndiyo maana umemuona mume wangu amekasirika kiasi kile na nyumba haina amani. Sasa tulikuwa tunahitaji namna gani ya kuweza kuzirejesha hizo karatasi. Tunajua ni mwanamke mmoja tu anaweza kuwa amezichukua hizo karatasi kwa kushirikiana na mwenzake. Sasa nataka uniambie, kwa hao wadudu wako walioko huko kichwani wanaweza kunisaidiaje? Ama kuna mtaalamu ambaye tunaweza kufanya dawa hizo karatasi zikarudi? Ah, mama unamaanisha mganga wa kienyeji? Cheichei, njenjeri, mtupia dawa vya kuzimu. Sasa mama unataka ukavyokote vya jehanamu. Kweli umeshukua pabaya. Kwani hizo karatasi zina nini mama yangu? Huyo mtu tukamkamate tu tuanze kumnyonga, tumfurukute, alafu tuchukue karatasi zetu. Kwani mkubwa kiasi gani? Ukubwa wa nyumba au mkubwa amesinyaa kama mimi? Hivi unanielewa kitu ninachokuambia? Maanake mimi naongea kitu kingine na wewe unanipeleka sehemu nyingine. Ninachosema hapa ni mtaalamu wa kuweza kutusaidia ili tuweze kupata hizo karatasi, kwa sababu ni muhimu sana. Na wewe huwezi kwenda kupigana. Ukipigana alafu ukapelekwa mahakamani, utakuwa umesaidiaje hapo? Hizo karatasi zinahitajika kwa haraka, na mume wangu atakapozipata atakupatia zawadi. Sasa waambie hao wadudu wako waanze kulishughulikia hilo. Ah, labda niulize habari za mtaalamu, kwa sababu mi na njori njori waganga wa kienyeji mi siendagi, lakini naweza kukuulizia, sije ngafika kule kiti akapanda akataka kumnyonga mganga. Labda nitakuulizia mama, nitakwambia. Najua tu huko nyumbani kwetu watakwepo wengi.
Yaani nilikupita nikaona kusalimia, lakini ukaniangalia kama nyanya mbichi. Kwani mimi nina tofauti gani na watu wengine? Eti mbona Madonna unakuwa na madharau kiasi hiko? Mbona mimi naheshimu kila mmoja, unanidharau kwa sababu gani? Wakati nakufanyia kazi na mkiwa na shida nawasaidia kutatua shida zenu, kwani unakuwa na tabia hiyo? Lakini ngoja kwanza nikuulize, mbona sijamwona mwenzako Ramlitha? Kwani ameenda wapi? Mbona aliondoka pano analia? Unajua taarifa zake?
Unajua kwa nini wewe msichana mimi sikupendi? Na huwa sitaki kuongea na wewe? Ni kwa sababu wewe una tabia kwanza ya kutwist maneno. Mtu anaweza kuwa anaongea kitu hiki na wewe ukaleta kitu kile, lakini wewe ni kama vile kikamera cha ofisi ambacho kimewekwa hapo ofisini. Unataka kujua kila cha mtu, kila lililoko huku ofisini. Mambo mengine yanakuzidi wewe hata umri. Huna chochote ambao utakuta ambacho utaweza kufanya nacho. Kwani usifate mambo yako? Kwani nataka kujua Ramlitha, wewe na Ramlitha mnafanana.
Jamani, Ramlitha si mfanyakazi mwenzangu, tunafanya naye kazi, japo ndiye yeye yuko kitengo cha juu, mimi nikawa secretary, lakini bado tunafanya naye kazi. Ni vibaya mimi kumuulizia mtu umemkuta analia, machozi ndindindi anamtiririka. Sasa mimi ningefanyeje? Nimeumia jamani, na nitaka kumuuliza shida yake ilikuwa ni nini, au basi ningetaka kuongea naye, lakini nilishindwa kwa sababu mtu yuko kwenye majonzi, na wewe kwa sababu unafanya naye kazi kitengo kimoja, ni rahisi kujua ili kama ana shida tukapate kumtatulia.
Wewe shida zako nani aliwahi kukutatulia? Mtu kulia kwa nini maajabu? Katika hii dunia Ramlitha ndo kwanza ameanza kulia. Sikiza nikwambie we msichana, kaa ufanye kazi yako, kaa ufanye mambo yako. Hiyo kazi ya kikamera kuna mtu atakaye kulipa. Zaidi sana tu mabosi atakuwa na tumia na kukutupa huko kama bigiji. We angalia, uko katika kitengo cha kusimama na kukaribisha wageni na kupikia chai. Unafanya juhudi gani kuweza kutoka hapa ulipo uweze kupanda ngazi hata kidogo? Ufikiri hilo, unafikiria mambo ya watu. Wewe, sinipotezee muda.
Yaani nilivyopeleka ile hela kwenye kikundi, namna walivyoshangilia, hawakujua kama mimi ningeweza kupeleka ile hela. Mwanangu, umejua kuniheshimisha, umejua kunifanya mimi nikawa wa heshima. Mwanangu, usiache hiyo biashara unayoifanya. Biashara hiyo ni nzuri kwa sababu inakuingizia pesa. Hebu angalia sisi tungewezaje kupata pesa za hivi. Unajua nilikuwa naangalia kule kwa kakaangu wanajidai na kuweza kutanua mbawa huku na kule, kana kwamba sisi hapa hakuna chakula. Lakini tokea umebuni hii biashara mwanangu, ni biashara nzuri. Ila mama yangu, inabidi tuwe makini jamani. Nisije nikafa kwa magonjwa bure. Ni kweli pesa tunazitaka, lakini wakati mwingine inabidi tufikirie kitu gani cha kufanya, kwa sababu nitakuwa sifanyi biashara hii kila wakati. Na Mangungu, nitaka nikwambie kuhusiana na Mangungu. Mama, nikwambie Mangungu ananipenda, lakini siwezi kukaa tu na Mangungu. Vya 50,000 vyake, vya 20,000, 30,000 haviwezi kunisaidia kitu chochote. Ni lazima niweze kupata pesa ziada, na kama unavyojua ukishaolewa, yule Mangungu alivyo, hutotoka katika mlango wake. Ashikuke, unataka tena kuolewa? Mbona ni mapema sana mama kwenda kuolewa sasa hivi? Ukaolewe upate, unapata kitu gani? Wakati kama ni pesa sasa hivi unapata pesa kokote unakokutaka. Ashikuke, huyo mwanaume asija kakudanganya. Huyo Mangungu anakutetea sasa hivi kwa sababu anakupa hivyo 200, 300, 400. Hebu angalia huko ulikopata. Umeenda kwa mwanaume mmoja akakupa 200,000, ukakutana na mwingine akakupa milioni. Huoni kwamba sisi tumefika mbali? Sasa ukakaa pale kwa Mangungu uuze duka, yani wewe unaenda kuwa kama mtumwa. Lakini mama, unatakiwa kujua kwamba pesa nyingi haziji kila wakati. Pesa nyingi zinakuja kwa vipimo. Hii pesa yenyewe mimi nimeiotea. Huyo mtu nilipewa, yani na mtu tu kaniambia, kuna mtu anataka mtu, mimi ndo nikaenda. Lakini kumbuka mama, hii biashara tufanye kila siku. Nikikosa kabisa kuolewa na Mangungu sio shida, kwa sababu angalau 30,000 20,000 achukua nayo, unaweza kula mamangu. Unachogopa kitu gani? Na nikizeeka je mama, nani atakuhudumia? Unafikiri kila wakati nitakuwa kwenye soko kama saa hizi? Hata kama Ashikuke, lakini bado lengo letu halijakamilika. Huwezi kwenda kuolewa sasa hivi, inabidi ukae tuweze kupata kitu cha kufanya mpaka unaenda kuolewa, manake wewe umeshachoka, kila kitu umekichoka. Ashikuke, mimi siwezi kukuacha sasa hivi ukaolewe, mimi nibaki nateseka. Hapana mwanangu, hizo pesa tuzitafute kwanza. Huyo Mangungu atasubiri.
Inabidi nitafute mwanamke wa kuweza kuoa ili kuweza kunisaidia mimi majukumu ya hapa nyumbani, mwanamke mwingine, kwa sababu huyu niliyeoa ni kama vile nimeoa kijembe cha kwenda kulima huko mtaani. Mwanamke anizingatii, hajui mume wake amekula nini, hajui mume wake amevaa nini. Yeye ni kwenda tu na kutalachuka huku na kule, sijui hata anakoendaga ni wapi. Hata kama ni jembe kweli analima, sielewi.
Mpaka atakapomkuta mwanamke mwenzake huku ndani, ndipo atakaposhika adabu.
Mama, nilimpigia dada nikamuuliza ni lini unakuja sasa, si umefukuzwa? Na kama kupumzika si umepumzika, uje huku kijijini tuweze kushirikiana kuja kulima. Akaniambia kwamba hawezi kuja kijijini. Sasa atakuja kulima, atakuja kulima mpaka lini? Akasema atapambana na kung'ang'ana huko huko mjini mpaka aweze kupata tena kazi nyingine. Nikamuuliza sasa hapo unapokaa unafanya nini? Ina maana wewe unajitolea kuweza kukaa hapo unawafanyia tu kazi za bure, hawakulipi chochote. Mama huko anataka pesa. Akaniambia hana pesa kwa sasa.
Hana pesa na amekaa mjini. Kuna haja gani ya kukaa mjini wakati huna pesa? Si bora aje huku kijijini hata aje auze magaleni ya gongo. Anakaa huko mjini, anakaa nyumbani kwa watu kuanzia asubuhi mpaka jioni, hapati kitu chochote. Hata sisi huku kijijini tunaomtegemea hakuna chochote. Angalia hali ya maisha ilivyokuwa ngumu. Si arudi hapa, anang'ang'ania huko mjini. Akipiga simu kwa wakati mwingine, nipatie hiyo simu niweze kuongea naye. Nadhani amenisahau huyu dada yako.
Mimi sijui mama, lakini pia nilimpatia namba za Kibwaya. Nikamwambia Kibwaya yuko huko mjini, amekwenda kufanya kazi. Labda akimtafuta Kibwaya anaweza kumtafutia kazi. Kwa sababu kweli mama, hata akija, biashara za kilimo hizo ni biashara za msimu. Wakati kama sasa hivi hakuna mazao, hakuna chochote. Sasa atakuwa analima nini? Na gongo hii sisi tunaimudu kuweza kuuza wenyewe. Hata mimi mwenyewe nimeshachoka hapa, natafuta tu mtu aweze kunichukua nikapata kufanya kazi mjini niweze kukutumia pesa.
Mimi sitaki kujua kwa sababu mimi sijawahi kukaa huko mjini. Mimi nilishasema siku zote, mtu ukiona umekaa mahali na pakupi faida, sogea, tafuta mahali pengine ambapo patakupa faida. Lakini Maria anajua kabisa jinsi ambavyo sisi tunavyomtegemea. Na sasa hivi biashara pia ya gongo haifanyi vizuri, wateja wamepungua, sijui wameletewa sijui vikonyagi vidogo, sijui bei rahisi, wanakula huko, wanakunywa huko. Sasa sisi hapa tunamuuzia nani?
Lakini pia mama, wewe ulizidi ukali. Wateja walikimbia kwa sababu mama ulizidi ukali. Yaani ulikuwa unawagombeza hao wateja, wakaamua kukimbia na kwenda kwa mtu mwingine.
Kwa hiyo nilitakiwa niwafanyaje? Usiniletee kisabengo hapa, usiniletee kisabengo kabisa, kama hujui namna gani ya kutafuta pesa. Kibwaya, habari ya huko mjini mwanangu, unaendeleaje? Naendelea vizuri mama yangu, nimekukumbuka. Shikamoo mama. Vipi jamani, biashara zinasemaje huko? Na baba? Naendelea vizuri mwanangu, nimekukumbuka sana, hasa nikiwa nawapelekea wateja madumu ya pombe. Nakukumbuka sana kwa sababu hiyo ilikuwa kazi yako. Baba yako anaendelea vizuri, ni uvivu tu umemtawala. Yaani mama yangu wewe unanikumbuka mimi tu kwenye kuuza gongo. Tuachane na hayo mama, sicho ndicho kupigia. Sasa mama, hapa kuna dili. Kuna huyu mama mwenye nyumba yangu ana matatizo, sijui kuna makaratasi yamepotea. Sasa sijui tumtengenezee yale ambayo tunatumiaga chooni huko au vipi. Anataka kwenda kwa mtaalamu. Nataka mama, huyu mama ana pesa. Sasa mimi nataka kumwambia kwamba mtaalamu nimempata. Mama, unakaa kwenye kilinge chako, unatafuta nguo za kiganga, si unaweza hiyo kuigiza mamangu? Hivi Kibwaya, wewe akili yako ni nzuri kweli? Mimi nikae kwenye masuala ya uganga, ulishawahi kunionaga mimi naloga? Eh? Wewe, hebu niambie huko mjini unafanya kazi gani mpaka unaanza kutafuta masuala ya waganga? Na huyo bosi wako umemwambia kwamba mimi ni mganga? Hilo ndo tatizo lako mama. Mimi nataka kukupanga hapa. Mama, utapata pesa, mimi nakwambia tena. Wewe si unataka pesa mamangu? Kwenye gongo unapata pesa gani mamangu? Huku unaweza kupata mtaji. Huyu mama ana pesa. Mimi nataka nikuchoreshe ili ramani. Akija mwambie kwamba wewe unataka pesa. Unataka pesa shilingi kama 200,000, 300,000 uweze kumsaidia matatizo yake. Alafu mimi nitajidai mganga msaidizi. Nitapandisha maruani hapo, nitapiga mateke hapo mama, mkimbize mpaka achoke. Asikumbuke njia aliyotokea. Lakini akupe pesa mama. Unamwagua tena. Unasema makaratasi yako yanarudi mama. Mama unakaa kule msituni. Mtu yoyote asijue biashara unayoifanya. Kule kule tunapopikia gagongo ndiko utakakokaa mama. Tunapata hii pesa kiulaini kabisa. Mama, huu mchoro mimi nakuchoreshea. Wewe kazi yako mama kuulengesha tu tuweze kupata pesa. Unaniambiaje hapo mshikaji wangu?
Ngamuza gongo, ngangamuza gongo.
Kieleweke. Mwangamuza gongo lazima kieleweke.